Kuna.
Bwana Yesu apewe sifa na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, ni mwalimu wa neno la Mungu. Ni kweli katika kipindi hichi tunachopita au katika kipindi hichi dunia inayopita kwa sasa inapita katika kipindi kigumu ambacho kumeibuka juu ya tabia ambazo hazimpendezi Mungu, tabia za ushoga na usagaji. Lakini ninamwamini Mungu kwamba yeye ni mwaminifu kwa sababu ametupa nafasi kama kanisa ya kuomba. Mimi ninachokiona kwamba tusikae tu katika mfumo wa kulaumu, ila tukae katika mfumo wa kuomba ili Mungu aingilie kati na aweze kubadilisha taifa letu la Tanzania, bara letu la Afrika na dunia yetu ambaye Mungu ametupa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Na tukiendelea kuangalia kwenye maandiko, kuna vitu ambavyo tunaweza tukajifunza katika maandiko matakatifu. Kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 18, unaona kwamba kuna malaika watatu walienda kwa Ibrahimu na wakasema naye kwa habari ya Ibrahim kupata mtoto, lakini wale malaika walipoondoka, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, ukisoma ule mstari wa 16 kwenye kitabu kile cha Mwanzo, anasema kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahim akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahim atakuwa taifa takatifu hodari, katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa hiyo unaona pale Mungu anasema nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo. Kwa hiyo Mungu akampa Ibrahim habari ya yeye kwenda kuangamiza ule mji wa Sodoma na Gomora, lakini Ibrahim akaanza kusema na Mungu na kumwambia kwamba Mungu, akiwapo wenye haki 50, je, utawaokoa? Kwa hiyo akaendelea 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 mpaka akaishia wenye haki 10. Na tunaona kwamba Ibrahim alikuwa anaomba, lakini lengo la Ibrahim ilikuwa ni Mungu amtoe Lutu katika ule mji wa Sodoma na Gomora. Haya mambo ya ushoga na usagaji yanapofanyika ni kitu ambacho kinampa Mungu hasira, na Mungu anaweza akaachilia ghadhabu yake juu ya nchi, juu ya eneo na hata juu ya mataifa mbalimbali kwa sababu ya mambo haya, kutokana na kwamba ushoga na usagaji ni kitu ambacho kinapingana na uumbaji wa Mungu, kwa sababu kama mwanaume atamuingilia mwanaume mwenzake, hicho ni kitu ambacho kinapingana na uumbaji wa Mungu, kwa sababu Mungu hakumuumba mwanaume kwa mwanaume, alimuumba mwanaume na mwanamke, na akawasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo sasa wanapotokea wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume, alafu unaona pia haya mashirika ya haki za binadamu yakitetea haya mambo, hapo wanaenda kinyume na neno la Mungu na wanaenda kinyume na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa aina hiyo itasababisha Mungu aachilie ghadhabu yake juu ya nchi au juu ya mataifa mbalimbali duniani. Na ndio maana tusiposimama kama waombaji na tukaomba, tutaona Mungu akiipiga dunia kwa sababu waombaji hawakusimama katika nafasi zao. Lakini mimi ninamwamini Mungu ni mwaminifu kwamba sisi tuombe toba kama waombaji mahali popote kwenye familia, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa, tutubu juu ya hiyo milango ambayo tumefungua kama waombaji, kwa sababu kama waombaji tungekuwa na tumesimama vizuri na tukawa kazini vizuri, haya mambo yasingepata nguvu katika jamii ya kwetu, kwa sababu Biblia inasema nimewaweka walinzi katika kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wa usiku wale wenye kumkumbusha Bwana. Sasa kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, unaelewa kwamba pale Mungu alikuwa anamaanisha walinzi sio walinzi wanaolinda na rungu na mapanga na visu, ni walinzi wanaweza kuilinda nchi kwa maombi, ni walinzi wanaweza kuilinda familia kwa maombi. Kwa hiyo tukianzia kwenye ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa, tunaona kabisa kuna kitu ambacho tulikiacha. Kuna kitu ambacho tuliacha mlango, shetani akatumia huo mlango kuleta uharibifu juu ya taifa letu na kuleta uharibifu kwenye familia na jamii ya kwetu. Kwa hiyo sasa nachotaka kusema ni kwamba bado tuna nafasi ya kutubu na kumwomba Mungu aachilie rehema zake ili aweze kuisamehe familia zetu, aweze kuisamehe jamii ya kwetu pamoja na taifa letu la Tanzania. Mungu ni mwaminifu sana, anaweza kusamehe, kwa sababu Biblia inasema kwamba tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, atatusamehe kabisa. Kwa hiyo tuungame kwa Mungu sisi kama waombaji, sisi kama kanisa, viongozi wa dini, mahali popote mtakaposikia sauti hii, simameni kabisa mkitubu kwa Mungu, kwa sababu kuna mlango tuliuacha wazi kama viongozi wa kanisa, kama viongozi wa dini, kwa sababu hatukukemea haya mambo. Tulifikiri kwamba haya mambo huku kwetu hayapo, Na tulipoacha kuyakemea ndo yamepata nguvu sasa hivi. Kwa hiyo ndo tunakurupuka wakati mambo haya yameshapata nguvu katika jamii ya kwetu na katika taifa la kwetu. Mimi ninaamini kwamba Tanzania bila ushoga inawezekana, dunia bila ushoga inawezekana, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, kwamba hawezi kufananishwa na kitu chochote. Kwa hiyo tukiomba Mungu kwa uaminifu wake, na Mungu wetu ni mwaminifu, ataiokoa dunia. Na kama Mungu aliweza kuisaidia dunia katika vipindi mbalimbali vilivyopita huko nyuma, hata sasa katika hili janga la ushoga na usagaji, bado Mungu anaweza kutusaidia. Tusimame na kuomba. Mimi ninaamini kwamba Mungu atatuokoa na atatutoa katika hivyo vifungo na minyororo ambayo shetani ameifunga jamii ya kwetu kwa kuingiza hizi roho za ushoga na usagaji. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, mfalme wa mbingu na nchi, ninasogea kwenye madhabahu yako kama kuhani wako, nikiomba toba, nikiomba rehema, nikiomba masamaha. Ni kweli Mungu, kuna mahali tumekukosea kama watumishi wako. Ni kweli Mungu, kuna mahali tumekukosea kama Watanzania. Hatukusimama tukakemea uovu huu, hatukusimama tukakemea dhambi hii, tulinyamaza kimya. Ndo maana shetani akatumia mlango huo kuleta uharibifu katika jamii ya kwetu. Mungu, kumbuka toba, kumbuka rehema juu ya taifa letu, uturehemu na kutusamee e Bwana. Tunatubu kabisa juu ya jambo hili la ushoga na usagaji ambalo limeendelea kuitesa taifa letu. Tunatubu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya nchi hizi za East Africa, tunatubu kwa ajili ya bara zetu zima la Afrika. Mungu, tunaomba toba, tunaomba rehema, tuepushe na janga hili la ushoga na usagaji. Mungu, tunatubu kabisa, hasira zako zisije zikaiwakia Tanzania, hasira zako zisije zikawakia jamii ya kwetu. Bwana, uturehemu na kutusamee. Bwana, warehemu wale ambao wanafanya vitendo hivyo na kuwasamehe. Kumbuka rehema na masamaha, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu unaye rehemu na kusamehe. Wewe ni Mungu unaye rehemu na kusamehe. Bwana, uturehemu kama Watanzania. Bwana, uturehemu kama Watanzania. Turehemu e Bwana. Natubu kwa ajili ya viongozi wa kanisa, ninatubu kwa ajili ya viongozi wa serikali. Mungu, mahali popote ambapo hawakusimama katika nafasi yao kwa ajili ya kukemea dhambi hii na uovu huu, Bwana, ninasimama kwa ajili yao nikiomba urehemu. Bwana, ninasimama kwa ajili yao nikiomba urehemu. Bwana, ninasimama kwa ajili yao nikiomba usamehe, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, kumbuka toba na rehema na masamaha. Wewe ni Mungu naye rehemu na kusamehe. Bwana, ninatubu kwako. Bwana, ninaomba rehema kwako. Dhambi yoyote iliyopata nafasi, dhambi yoyote iliyopata nafasi, dhambi hii ya ushoga, dhambi hii ya udhawiti, tunajua kabisa e Bwana, dhambi hii ya usagaji ni kinyume na mapenzi yako, ni jambo ambalo haliendani na mapenzi yako. Karabasanda rabakikiribasinda rabakokorobokosira kikikiribasanta bababababahanda rabosia. Uturehemu Mungu na kutusamehe, uturehemu Mungu na kutusamehe. Rehema na msamaha na wewe Mungu mtakatifu, rehema na msamaha na wewe Mungu mtakatifu, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, kumbuka toba, kumbuka rehema juu ya taifa letu la Tanzania. Mungu, tunatubu kabisa juu ya uharibifu huu ulioingia na kuharibu kizazi cha kwetu na kuharibu jamii ya kwetu na kuharibu nchi yetu. Mungu, turehemu na kutusamehe. Hata kama kuna mlango ambao serikali imefungua ikafungulia mlango huo ukaingiza roho za ushoga na ulawiti, roho za ushoga na usagaji, mandarabakikiribasinda rikikikiriabasanda rabakorobokosira mandarabakakarabasiki kiribasanda rapikiria sanda rabakokorobokosira kikibarabazaku risi ndiribasaka rapikiria sanda rabakorobokosira. Mungu, tunatubu kabisa juu ya mataasisi yote e Bwana ambaye hayakusimama kwenye nafasi zao, roho za ushoga na usagaji zikapata nafasi kwenye mataasisi hayo, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Tunatubu kuanzia kwenye ngazi ya kanisa, tunatubu juu ya taasisi za kiserikali, tunatubu juu ya taasisi za mashirika binafsi, tunatubu juu ya taasisi za kanisa, tunatubu e Bwana tukiomba toba, tunatubu e Bwana tukiomba rehema. Rapa korobosanda risi kimanda kadabababababahanta broze resata pashata bazoko mamakanda rabokorobosia. Bwana uturehemu na kutusamehe. Bwana uturehemu na kutusamehe. Kumbuka rehema juu ya taifa lako la Tanzania. Kumbuka rehema juu ya Tanzania Bwana. Kumbuka rehema juu ya taifa la Tanzania. Uturehemu kama Watanzania, utusamehe kama Watanzania. Tumekutenda dhambi Bwana, tumefanya maovu, tumefanya ushoga na ulawiti. Mungu turehemu. Tumefanya ushoga na usagaji. Mungu turehemu. Karabasanda rabakorobosia. Hasira yako iliyoko juu ya taifa la Tanzania, Bwana ukaturehemu kwa ajili ya Tanzania. Bwana ukatusamehe kwa ajili ya Tanzania. Bwana ukaturehemu kwa ajili ya Tanzania. Bwana ukatusamehe kwa ajili ya Tanzania. Rehema na masamazi na wewe Mungu, rehema na masamazi na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, uturehemu na kutusamehe, uturehemu na kutusamehe Bwana. Wewe ni mtakatifu, katika jina la Yesu tunasogea patakatifu pako e Bwana, tukiwa tumeibeba damu ya Yesu, tunaiachilia hiyo damu.
Juu ya taifa la Tanzania. Tunaiachilia hiyo damu juu ya Watanzania wote ambao Mungu wameathirika na mambo ya ushoga na usagaji na ulawiti. Mara kasanta baba baba hanta brozenda. Mungu kumbuka toba, kumbuka rehema. Rehema na msamaha na wewe Mungu mtakatifu. Uturehemu na kutusamee kabisa, kwa sababu Bwana tumekukosea, kwa sababu Bwana tumekutenda dhambi. Uturehemu Bwana, utusamee Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Kumbuka rehema juu ya taifa hili la Tanzania. Kumbuka rehema juu ya nchi yetu ya Tanzania. Bwana uturehemu kabisa, na tunakusihi Mungu katika damu ya Yesu, ingilia kati ukatuokoe na hili janga la ushoga na usagaji na ulawiti na vitendo vibaya katikati ya jamii ya kwetu. Ingilia kati na kutusaidia Mungu. Tunaomba e Bwana, nyoosha mkono wako e Bwana, uisaidie Tanzania, na sio Tanzania tu e Bwana, uisaidie mataifa mbalimbali yanayopita katika janga hili. Karabasanta baba baba handa rabosia, hili janga la ushoga na usagaji. Mungu isaidie Tanzania, Mungu isaidie Kenya, Mungu isaidie mataifa yaliyoizunguka Tanzania, Mungu isaidie Afrika, Mungu isaidie Amerika Kaskazini, Amerika Kusini. Karaba shanta baba bayantaza rabazikiri ya basanda. Mungu kaisaidia Amerika Kusini, mambo yanaendelea kule Amerika Kaskazini na Kusini, katika jina la Yesu. Mungu ingilia kati sasa kwenye bara la Amerika Kaskazini, kwenye bara la Amerika Kusini, kwenye bara Ulaya, kwenye bara Asia, Kariaba Santa Babadia Nderebosia, mpaka kule Australia. Mungu ninaomba katika jina la Yesu, pita hata kwenye bara la Afrika, Kariaba Santa Babadia Nderebosia, Riki Kiriaba Santa Baba Hasiaza, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Mungu simama na ututetee, Mungu simama na utupiganie, Mungu simama na utusaidie. Dhambi hii imekuwa kubwa katika dunia tunayoishi, ndio maana mambo mabaya yamezidi kuikumba dunia, ndio maana majanga mabaya yamezidi kuipiga dunia. Mungu tusamee na kuturehemu katika jina la Yesu Kristo, kama Watanzania na kama Wanaafrika na kama watu uliotupa nafasi ya kukaa hapa duniani, utusamee Bwana katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Ingilia kati e Bwana, ng'oa huu utawala wa ushoga ulioendelea Tanzania na duniani kwa ujumla, ng'oa huo mfumo katika jina la Yesu. Hata vile vyombo vinavyosapoti haya mambo ya uchafu uchafu, Mungu ninaomba katika jina la Yesu, ingia kupitia hiyo mifumo, ng'oa huu utawala kabisa na mifumo hiyo, ondoa kabisa hiyo roho ya kusapoti uchafu huu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Mungu turehemu na kutusaidia, tusaidie kama Watanzania, tusaidie kama wana East Africa, tusaidie kama Afrika, tusaidie kama dunia, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, gusa viongozi wote ambao wanasapoti mambo haya, sema na mioyo yao Bwana, geuza mioyo yao wakurudie wewe Mungu, na wakaache haya mambo machafu katika jina la Yesu. Viongozi wa serikali mbalimbali duniani wanaosapoti uchafu huu, Mungu sema nao, gusa mioyo yao, wabadilishe kabisa katika jina la Yesu, wabadilishe kabisa katika damu ya Yesu Kristo. Waache haya mambo e Bwana, na wakurudie wewe Mungu, wape neema ya kukurudia tena katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu. Asante Mungu mtakatifu, kwa sababu wewe ni mwaminifu na kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Endelea kuomba mahali popote Mungu atakapokupa nafasi, omba sana kwa ajili ya roho hii ya ushoga, na tumwamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, kwa sababu hakuna linaloshindikana kwake. Mungu akubariki, ni tutaonana tena kwa wakati mwingine. Amen.